Salimu popote unanitazama. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mchungaji Reverend Charles Moses Isaboke, anawaletea neno hili kutoka kanisa la Anointed Faith Mission Church katika mji wetu wa Kisii. Nataka tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa sababu ya mpendwa ambaye ako tayari kusikia neno. Nashukuru sana kwa sababu utamtendea mema na makubwa, na naamini kupitia kwa neno hili kila mmoja anaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu. Tunajua kwamba tunapitia changamoto mbalimbali katika dunia yote, lakini naamini Mungu bado uko mbinguni, na Mungu huwezi ukaacha watu wako waangamie. Asante kwa sababu tunakutarajia Mungu hivi karibuni ushuke pate kuponya nchi na upate kuponya ulimwengu katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. So nataka niseme karibu sana katika programu hii ambayo inakujia kutoka kwa online, na pia ni mafundisho ambayo tunataka tujifundishe, kwa sababu kitu kikubwa kulingana na Hosea 4 mstari wa 6 inasema kwamba my people are destroyed for lack of knowledge because they reject knowledge. I will also reject thee. I will also reject thee. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. So leo nataka kuishi kwamba kunena jinsi ambavyo Kristo aliyezaliwa mara ya pili jinsi atakavyosimama, kwa sababu najua kwamba kitu kikubwa ni imani ya Mkristo ambayo imekomaa, imani ya Mkristo ambayo imesimama, na hiyo imani ya Mkristo ni ile ya kusonga mbele. Unajua wapendwa, tuna Wakristo ambao hawana imani ya kusonga mbele. Lakini leo nataka nitamke kwamba kila ambacho kitafanya tusimame ili tuweze kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Na naamini kwamba unapotazama katika ulimwengu huu ambao tunaishi sasa, na unapolitazama kanisa, na unapotazama wale ambao wako kanisani, utakuta kwamba bado tuko mbali sana. Lakini nashukuru kwa wale, kwa maana sio wote, nashukuru kwa wale ambao wana imani ya kusonga mbele, wana imani ya kujua kwamba nimeokoka na Kristo Yesu ni Bwana. Wana imani kwamba siku moja Yesu akikuja ataninyakua pale mawinguni na tunaenda kuishi na yeye miaka 1000. Watu walio na imani ya kwamba siku moja tutatoka duniani. Na jambo ambalo linanifurahisha sana, kuna mambo ambayo lazima tuyaangalie na ambayo inafanya tunarudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuangalia kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Haya ndiyo mambo unakuta kwamba hata wale wako kanisani wanakumbana na mambo kama haya. Hata wale waliosema kwamba wamezaliwa mara ya pili unakuta kwamba wako kwa mambo haya. Lakini leo nataka tuanze na tuyatache, na kama kweli yatakuguza utasema kwamba pastor, nahitaji kutubu na nahitaji kurejea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko yanasema kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya. Jambo la kwanza, usherati.
Na jambo la pili, uchafu. Na jambo la tatu, ufisadi. So ukitaka kuona kwamba Sodoma, Mungu alikasirika na Sodoma, na ujue kwamba kila ambacho kilikuwa katika mji wa Sodoma ilikuwa ni usherati, na kila ambacho sasa kiko katika dunia hii ni usherati na pia uchafu. Uchafu ni watu ambao wako na mpango wa kando. Uchafu inamaanisha unaenda na mke wa mtu ama unaenda na mume wa mtu. Hiyo inaitwa uchafu. Na wapendwa, wanaofanya mambo haya ya uchafu ni watu wazima, watu waliosoma, watu wakubwa, lakini unakuta kwamba wanafanya mambo kama haya ya uchafu. Na tutaangalia ni kina nani ambao siku Yesu atakuja watanyakuliwa kule mawinguni ili waende kuishi na Yesu miaka 1000. Tutaona, kwa sababu wanaofanya mambo kama haya tutaenda kuona kwamba watarithi ufalme wa mbinguni kweli. Wapendwa, nataka niombe katika jina la Yesu. Hili ndio neno ambalo limeingia mpaka kanisani. Hili ni neno ambalo limeangusha hata wachungaji wa Mungu. Hili ndio neno kitonda ndugu kimeingia kila mahali na kimeshika mizizi kila mahali. Neno hili usherati na uchafu. Alafu pia jambo la tatu, ufisadi. Watu ambao wanapenda vitu vya rahisi. Umeachiliwa kazi, lakini hapo kwa kazi unanyakua pesa. Sasa tuko na makaunti kama nchi yetu ya Kenya, tunasikia visa kwamba wale wanasimamia wamekula pesa, inaitwa ufisadi. Watu kama hawa, siku Yesu atakuja, hata kama alikuwa anatembea na magari, hata kama alikuwa amechungwa na maaskari, hata kama alikuwa anakaa katika ofisi kubwa, neno fisadi itamzuia kunyakuliwa kwenda kule mbinguni kurithi ufalme wa mbinguni. Hiyo ni kweli, kwa sababu hii ambayo nasema sio rahisi matajiri wanisikilize, lakini kwa bahati ikiwa kuna tajiri ambaye atanisikia, ajue kwamba hii haitamfanya aweze kurithi katika ufalme ule wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. So kwa mambo haya matatu, kwa sababu nitakuja kuendelea kipindi ambacho kinafuata, nitakuja kuendelea na hizo tabia, maana siko mingi sana, sitaki kwenda haraka haraka, lakini leo nataka kuzungumzia hizo tatu: usherati, uchafu na ufisadi. Na kama kuna mtu ambaye ana ni watch katika online, wacha nikuambie kwamba hii ni sauti ambayo ni ya Mungu juu ya maisha yako na watoto wako. Hii ni sauti ambaye inakunenea utakapotoka hapo, labda kisasi chako kitaishi, kisasi chako kitafaulu, kazi yako itafaulu. Nimewahi kuona biashara ya watu ikiharibika. Mtu ameweka biashara mahali, labda nyumba inachomeka na biashara inachomeka. Kwa nini mambo kama hayo yanatendeka? Kama mtu amefanya mambo ya ufisadi, amefanya mambo ya usherati, amefanya mambo ya uchafu, vitu vyake vinaharibika. Na kabla hujafika hapo, mpendwa, nataka uanze kuelewa mapema. Sijui kama umewahi kuona mtu alinunua magari hata kama ni 20 ya kuweka barabarani, lakini sasa hivi tunaongea hakuna gari hata moja. Zimesimama, zingine zimeharibika, zingine zimeibiwa, zingine zimefanya nini, kwa sababu ya mambo haya matatu ambayo nimeyazungumzia mahali hapa. Lakini utafanyaje ili uweze kutoka katika mambo kama haya? Utafanyaje? Nataka tusemesane wapendwa. Isaya 1:18 inasema njoo tusemesane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Hiyo ndio kitu tu inanipendeza, na hiyo ndio bahati kwa wale ambao wanafanya mambo haya matatu. Kuna bahati kwamba Mungu amesema njoo tusemesane. Na wakati Mungu anasema njoo tusemesane, inamaanisha Mungu ako tayari kukusamehe na hatasahau, na atasahau kabisa, na atakuosha na atakusafisha. Hata kama umeua mtu, hata kama umefanya ufisadi, hata kama umefanya uchafu, hata kama umefanya usherati, atakusafisha na damu yake. Na kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, tutafanyaje tutoke kwa mambo haya matatu? Yesu anasema njoo kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nitapata kuwapumzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So napenda sana kile Yesu anasema njoo kwangu. Yesu hajasema njoo kwangu walio wasafi. Yesu hajasema njoo kwangu kwa wale ambao hamuna shida. Yesu anasema kwa wale ambao wako na mizigo mizito, mizigo kama ya usherati, mizigo kama ya uchafu, mizigo kama ya ufisadi. Yesu anasema njoo kwangu na mimi nitawapumzisha. Wenye kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Kwa hivyo nimekupatia njia mbili. Njia ya kwanza, Mungu amesema njoo tusemesane, na dhambi zenu japo kuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Hiyo Isaya 1:19. Na anasema mtakapofanya hivyo, mtakapotii sauti ya mchungaji wangu ambaye nimemweka katika online, Mchungaji Isaboke, mtakapotii mtakula mema ya nchi. Inamaanisha mema ya nchi ni kuishi. Mema ya nchi ni kufurahia wema wa Mungu. Mema ya nchi ni kuwa na amani. Mema ya nchi ni kuwa na furaha. Mema ya nchi ni kumtukuza Mungu all the time in your life. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Jambo lingine ambalo nataka nikupatie napoenda, najua kwamba karibu time yangu iishe. Jambo lingine, Mungu alitupenda sana, na alitupenda tukiwa wenye dhambi. Alitupenda tukiwa wachafu, alitupenda tukiwa wakaidi, alitupenda kama tumeua, alitupenda kama sisi ni washerati, alitupenda kama sisi ni wachafu, alitupenda kama sisi ni wafisadi. Lakini anasema nimemtuma mwanangu wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sema haleluya. Wapendwa, hiyo ndio pati tuko nayo, na hiyo ndio neema ambayo tuko nayo. Na hii neema katika Waefeso 2 inasema hatujaokolewa kwa sababu tulikuwa wazuri, hatujaokolewa kwa sababu tumefanya mambo makubwa, tunaokolewa kwa sababu ya neema. Ninaomba katika jina la Yesu, we ambao unanitazama, kuna changamoto unapitia, unasema mchungaji, nahitaji hiyo neema ya wokovu, kwa sababu hii wokovu ambao tunapata ni neema ya Mungu. Tunapewa free, it's just a gift from God. Na Mungu amepeana free kwa kila mtu ambaye amelemewa na mizigo mizito, umelemewa na mambo ya dunia hii, umelemewa na ulevi wa dunia hii, umelemewa na uchanja wa dunia hii, umelemewa na uongo wa dunia hii. Na hii neema haleluya, kitabu cha Tito 2:11 nasema na hii neema ya Mungu imetokea ili kuokoa wanadamu wote. Na hii neema ya Mungu wakati imekuja, imekuja ili kuje kutuokoa. Na jina la Bwana litabarikiwa. Haleluya. Ninaomba hii neema isikupite. Mahali popote unanitazama katika online, hata kama uko South Africa, hata kama uko Tanzania, hata kama uko Uganda, hata kama uko Nigeria, hata kama uko Amerika, hata kama mahali uko, hii neema ya wokovu bado inazungumza. Mahali uliko inakutafuta. Niacha nikwambie kwamba usikose hii neema, kwa sababu wakati neema ya Mungu itaisha, sijui wapendwa utaenda wapi. Na hata ukiangalia katika changamoto ambazo tunapitia, ni kama neema ya Mungu imeisha kidogo, kwa sababu kuna ile neema ya Mungu sasa inatawala kidogo na kidogo imeisha. Neema ile ambayo ilikuwa inatupeleka kwa biashara, hatuendi kwa biashara.
Neema ile ambayo ilikuwa nafanya tunakula, sasa hatuwezi kula. Neema ile ambayo tulikuwa tunafurahia maisha hata kufanya kile ambacho tunafanya, sasa hatuwezi kufanya. Ni kama neema ya Mungu ameipunguza kidogo. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Lakini nashukuru Mungu kwamba Mungu hawezi akapunguza neema ya wateule wake. Wateule wake neema yake bado inaendelea. Wateule wake neema yake bado inasimama. Kwa hivyo nataka nikuombe mahali popote unanitazama, nataka nikuombe njia tu ya kupona kutoka kwa mambo haya matatu. Sawa, ni mambo ambayo yalifanya Sodoma na Gomora ikachomwa. Wakati wa Nuhu mambo kama haya ndio yalifanya Mungu akaumiza. Wakati wa Nuhu akaleta maji, watu wakaangamia. Saa hii tuko na nzige, saa hii tuko na korona, lakini nakuomba katika jina la Yesu, kabla haijakumalisha, neema ya injili bado iko, neema ya kuokoka bado iko, neema ya kuendelea bado iko, katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Unajua wapendwa, nataka nikuombee sasa kwa sababu najua kwamba umesikia hili neno na limekubariki. Na unasema, mchungaji, sasa nifanye nini? Njia rahisi tu. Warumi 10:9 nasema, ukikiri na kinywa chako na ukiamini ndani ya moyo wako kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, hutaokoka. Hili neno kuokoka ni ngumu sana kwa wasomi. Hili neno kuokoka ni ngumu sana kwa matajiri, lakini ni rahisi sana unapolikubali, kwa sababu litaleta ufufuo katika maisha yako, litaleta uponyaji katika maisha yako, litaleta mabadiliko katika maisha yako, na litaleta baraka pia katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko tayari, nataka nikuombee sasa. Nataka useme nyuma yangu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na ninaomba unisamehe dhambi zangu na makosa. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Usikumbuke makosa yangu hata kidogo. Nisafishe na damu yako. Na pia ninaomba Mungu, vile nimeokoka, simama pamoja nami, nishike mkono ili nisirudi nyuma, nisonge mbele. Asante Bwana kwa kuniokoa. Katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Kama umeomba maombi kama hayo, hey, jua wapendwa, umebarikiwa. Hiyo ni baraka kubwa kuliko mamilioni. Hiyo ni baraka kubwa kuliko kutembelea Prado ama V8. Hiyo ni baraka kubwa sana hata kuliko kwenda ikulu ya president. Baraka kubwa ni kuokoka wapendwa. Hiyo ndio watu hawajajua siri kubwa. Kwa hivyo kama umeokoka, umepata baraka kubwa kuliko mamilioni ambayo ungepewa. Jina la Bwana libarikiwe. So nataka nikuombee sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mpendwa. Naamini kwamba ili neno limemuguza na anasema kwamba lazima atoke katika mambo haya matatu: usherati, uchafu na ufisadi. Baba, naomba muokoe, mtenge na mambo kama hayo, na naamini kwamba Mungu unaenda kuinuliwa na unaenda kutukuzwa. Na asante kwa sababu utamtendea mema na makubwa katika jina safi la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, nataka useme amen. Labda unahitaji, wewe ni mgonjwa, nataka uweke mkono wako kwa kifua, maana kuna miujiza inaweza kuja na ikuangukie na ukapata kupona katika jina la Yesu. Nataka nikuombee sasa. Labda kuna hitaji pia, kuna kitu unataka Mungu akutendee. Soon and soon vile tunaomba, Mungu anaweza akatenda katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kwa kifua. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye ameweka mkono kwa kifua. Labda yeye ni mgonjwa wa kifua, labda yeye ni mgonjwa wa kichwa, labda yeye ni mgonjwa wa kansa, labda yeye ni mgonjwa wa sukari. Natamka kutoka hapa online, Baba, namtamkia neno la uponyaji katika jina la Yesu. Kama ako na hitaji, Jehova, kutana na hitaji lake kulingana na Zaburi 20 mstari wa 4. Na Biblia inasema kwamba ulituma neno na neno hilo litaleta uponyaji. Ninatamka uponyaji wa ajabu na ninatamka baraka za ajabu katika jina safi la Yesu Kristo. Nimeomba hata nikiamini. Kama umeomba maombi kama hayo, sema amen. Wacha niseme kwamba barikiwa sana, na kama kuna maoni unaweza ukaandika maoni kupitia kwa online, unaweza andika maoni yako kwa comment, unaweza ukalike na unaweza ukasubscribe. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo utafanya Na labda kama unataka kunipata ama kunitumia message ambayo hutaki ionekane, niandikie email yangu, labda iko hapo, itaonekana hapo, isabokecharles5@gmail, isabokecharles5@gmail.com. Naamini ukiniandikia hiyo email, mimi ndio nitasoma nami nitakujibu na tutaomba pamoja na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nasema salom, wacha Mungu awabariki sana na awabariki sana na awabariki sana. Tukutane tena kwa kipindi kingine ambacho kinakuja kupitia kwa online, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Usikose kusubscribe katika jina la Yesu Kristo. Amen.